Follow kabisa, njoeni pale Instagram ya Lupokela 15, mwanze kunitafuta mapema, hasa alikuwa Dar es Salaam. Tafadhali sana, mnaotusikiliza kindakindaki, mnatujua vizuri kama Grace Joseph bana, wiki yako inakuja hii, nitafute kabisa Instagram pale ili tuanze kuwekeana taratibu, maana tukianza ile zoezi letu basi unafika tu hapa chap kwa haraka.
Aje chambue hapo. Tamani kusikia uchambuzi wake.
Nimekuona pia Jonas Patrick na wewe maoni ni mengi sana. Sasa Jonas Patrick ukimweka na Grace Joseph pale, hii ni vita nyingine.
Haya ndo maono hii.
Yani Grace wenyewe kwa wenyewe ukiweka pale YouTube wenyewe kwa wenyewe inaweza kawa ni vita nyingine ya kwao ya uchambuzi.
Wana kwa maoni yao tofauti.
Huyu kwa mtazamo A, huyu kwa mtazamo B. Kwa hiyo
Na unajua mawazo, hamna mtu ambaye anamiliki mawazo. Mawazo yapo tu. Kwa hiyo unaamua upo upande gani.
Tumeona wengi sana, nitakuja kusoma hizo jumbe zenu ambazo mmeziandika wasikilizaji wetu, kubwa kabisa kuhusiana na yale ambayo tulikuwa tunayachambua hapa. Nitasoma pasina shaka yoyote ile, si ndio bana eh? Lakini pia kupitia 0683 80 29 66 Yusuf Teti kutoka Uru Shimbwe Moshi. Sasa hii sijui unaiacha nafasi au ni moja kwa moja. Anasema ninaipenda sana EA Radio, ninaisikiliza kila asubuhi, asante. Anasema tuko pamoja sana EA Radio na uchambuzi makini. Anaitwa Mwalimu Omar Kaloleni Moshi Kilimanjaro. Leo sijamuona YouTube huyo rafiki yangu. Mwalala kutoka Sepuka anasema kaka Lupokela, mimi tuko pamoja na wewe mpaka tamati yake. Shukran. Nimekuona Mr. Supertech Hussein Lolia kutoka Singida Singidani, kimwambia bwana Mchungu, mchambuzi wa siasa bwana Mchungu, hii Afrika yetu mbona kama dhaifu kimkakati? Kesho sasa
Somo la siku nyingine.
utakuja kuichambua. Ametaka uchambuzi.
Afu mada nzuri sana. Kwa nini Afrika ni dhaifu kimkakati?
Ameuliza bwana
Je, udhaifu ni wa kupangwa, wa kutengenezwa au ni wa Mungu?
huyu bwana Hussein Loya kutoka Singida Singidani ametaka uchambuzi wa namna hiyo kuhusiana
Na tunatokaje hapo
kwamba ni dhaifu kimkakati Afrika.
kimkakati?
Ameuliza hivyo. Kwa hiyo nafikiri tutakuja kulitazama ya usiku kinagobaga. Ni tazame kadhaa za mwisho. Anasema jamani, viongozi wa Afrika wajitathmini na wajitafakari. Sijafahamu kwenye nini sasa. Mwingine anasema anaitwa Nicholas kutoka Kashai Bukoba. Anasema mpango huo ungeletwa pia Tanzania kwa sababu vijana wameharibika sana kutokana na matumizi ya smartphone. Kuhusiana na Supertech ile ya Australia, yes, kupiga marufuku vijana wenye umri chini ya miaka 16 kutumia mitandao ya kijamii.
Yes. Miaka 16 Australia. Kabisa, kabisa.
Na wa mwisho sasa hivi anasema anaitwa Boniface kutoka Ukerewe, watoto wetu wameharibika kuzidi hata wakubwa. Naomba pia Tanzania iangalie hivyo hivyo. Mtazamo wake upo kwa namna hiyo. Asante sana bwana, tuko hapa, tuko hapa hapa.
Wino nzito.
Mjomba bwana, mambo ni mengi sana mjini. Na taarifa ni nyingi, taarifa ni nyingi sana ambazo zinaendelea, lakini niliona pia moja ya taarifa ambayo baadaye nafikiri tutakuja kuiangalia zaidi ni kuhusiana na swala zima la kuwepo na uhaba wa mabasi ya mikoani kutokea Dar es Salaam hapa.
Ya mikoani.
Umeona bwana, ambalo baadaye nafikiri tutakuja kulitazama kinagobaga baadaye. Inaonekana bwana uhaba umekuwa wa kutosha wa mabasi, na imefika sehemu abiria wakizungumza kwamba kukaa muda mrefu stendi pale huku wakiwa wanakosa magari ya kuelekea mikoani, na hii ni kufuatia shuhuda wetu, ripota wetu kutoka hapa EATV kufika katika stendi pale ya Magufuli, sio basi stand terminal, kuzungumza na wafanyabiashara pale, abiria, kuhusiana na kile ambacho kinaonekana, kapelekea hata LATRA pia kuja kutoa neno Juu ya suala zima la namna gani pia magari binafsi na vitu kama hivyo mengine madogo haya kuweza kusafirisha abiria.
Mkoa mkubwa. Mm.
Baadaye pale tutafanyia uchambuzi kusikia mambo yako vipi, lakini pia mambo kwa vizuri tutazungumza na wahusika mbalimbali kulifahamu hilo, lakini ni moja jambo ambalo pia inaonekana kuwa na uhaba ambako abiria wa mabasi yaendayo mkoani bwana, katika kituo kidogo pia cha mabasi pale Shekilango mkoani Dar es Salaam wamelalamikia hali ya usafiri kuwa adimu katika kituo hicho, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya.
Mm. Mm.
Nataka tusikie kidogo wale ambao walizungumza kuhusiana na uhaba wa mabasi.
Sawa.
Mimi leo nafanya harakati nifike Magufuli kule ili
Mm. Kazungumze vizuri.
tukazungumze vizuri mambo yako vipi.
Mm.
Kana watu kwa nyomi kaenda mikoani. Vipi kunani?
Mm.
Sawa bwana. Tupate kumsikia mmoja hapo hapa na kile ambacho amekizungumza. Mambo ni vipi? Unaweza ukashangaa wanasema kama muda mrefu. Tumsikie huyu. Sema bwana, naenda pale ili upate gari mapema uondoke, haiwi hivyo. Huyu hapa mmoja hapa akizungumza.
Mpaka saa 4 5.
Una muda gani uko hapa?
Toka asubuhi saa 11.
Nimetoka Zanzibar, lakini tangu nimekuja hapa tangu saa 1. Tangu saa 1 asubuhi mpaka sasa hivi bado sijasafiri. Gari za Morogoro ni shida. Tiketi sijakata, nimeambiwa niandike jina tu. Nimeambiwa niandike jina, alafu wiki kesho kufika gari si saa 6 ndio nikate tiketi. Kwa hiyo sijua utaratibu uko vipi.
Umeona mambo ya mchungu eh?
Mm.
Sasa kwenye taarifa hiyo hiyo taarifa yetu ambayo utaikuta pia kwenye ukurasa wetu pale East Africa TV, ukienda pale kuhusiana na uhaba huo ambao umesikia pia raia akizungumza, akiwemo huyu mwingine akisema kwamba mambo kuwa ni mengi sana.
Ya malalamiko.
Umeona bwana mabasi.
Mm.
Sasa nataka nimsikie mwanadada mmoja kwa naye analalamika sana. Sema bwana, mimi nimefika mapema hapa natafuta magari na nini, sioni vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa gazeti la Mwananchi pia wameandika wenyewe, sasa wameandika ulanguzi tiketi wa pamba moto mtandaoni, mabasi yamejaa, tiketi zauzwa vituoni kwa kificho, abiria walia gharama, wengine wakwama, LATRA yatoa suluhisho.
Mm. Mm.
Watu hapo hapo wanapiga na ulanguzi.
Mm. Mm.
Yaani hivi imekuwa unajua kaka sasa demand kubwa unataka nini tena?
Si demand kubwa? Watu wengi, watu 300 wanataka tiketi.
Wanataka mtu anataka kwa bei yoyote. Kwa mfano mimi wakati narudi ilikuwa mtihani kaka.
Mm. Mm.
Na pia sio tu kutoka Dar kwenda mikoani.
Mm.
Mimi nimeiona pia kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam. Kaka usipokata tiketi mapema imekuramba.
Mm.
So unafika sehemu wanakupandishia, unaweza kushangaa sasa inakuwaje hapa?
Nafikaje? Mm.
Sasa kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi pia ukurasa wake wa mbele hapa ameandika vibali vya muda ambavyo LATRA imetoa kuongeza mabasi yaendayo mikoani ni 12.
Mm. Mm.
Sawa bwana eh?
Mm.
Na kwenye habari picha inaonyesha baadhi ya abiria wakiwa katika stendi ya mabasi ya Magufuli wakisubiri usafiri wa kuelekea mikoani jana. Jomba hawa hapa, umeona?
Mm. Wengi.
Umeona umati huo eh?
Mm.
Wanasubiri usafiri wa kuelekea mikoani.
Mkoani.
Ngoma ngumu.
Na huu ni mwezi wa 12.
Mwezi wa 12 mwisho wa mwaka huu.
Watu wanarudi nyumbani.
Ngaje wengine wanaongea mengine.
Watu wanarudi nyumbani kufurahia.
Wanarudi nyumbani?
Kufurahia.
Lakini wengine wanazungumzia mengine.
Unajua kuna Christmas, kuna Boxing Day, kuna mwaka mpya. Mm.
Wengine wanaongea mengine.
Nasemaje? Kuna Christmas, kuna Boxing Day, kuna mwaka mpya.
Ndio.
Na nafikiri umekuwa ni utaratibu wa Watanzania wengi mwisho wa mwaka.
Kurejea nyumbani vitu kama hivyo.
Yeah.
Hata mimi mwisho wa mwaka huo nakwenda zangu Matombo. Tulia zangu Matombo pale. Metulia, nikiona sasa nishapumzika vya kutosha narudi.
Kuna wengine unajua wanakaa mikoa ya mbali, mtu anaishi kwao ni Mwanza, Kigoma, akiwaza da tena kwaje hapa.
Kigoma. Lazima unaona. Kwa hiyo unataka kusemaje kwamba Kigoma?
Eh?
Unaona?
Sasa kaka Mwanza ndugu yangu, Kigoma mwisho wa reli.
Lakini mchungu, tukiongea ukweli, safari hii imekuwa ugumu mapema tofauti na miaka yote.
Na miaka yote.
Kama ukifuatilia miaka yote unajua ikifika 19, 15, 20, hasa hasa 20, 21, pale kuna kuwa ngumu. Safari hii imeshangaa mapema kabisa.
Mwisho wa mwanzo wa mwezi.
Mwanzo ndo kwanza tarehe 5 leo. Lakini tunazungumza swala la usafiri. Anyway, baadaye pale tutaliangalia, lakini tutapigia na wadau mbalimbali na nini na vitu kama hivyo.
Yes.
Sasa unaambiwa wingi wa abiria wanaosafiri kutoka stendi kuu ya mabasi ya Magufuli kuelekea mikoa mbalimbali nchini umeibua mianya ya ulanguzi wa tiketi, hali ambayo inawalazimu baadhi ya wasafiri kulipa nauli za juu kupita viwango halali. Ongezeko hili pia la mapema la abiria linachochewa na tetesi za maandamano yanayodaiwa kupangwa Desemba 9 mwaka huu. Hii si kwa mujibu wangu, gazeti la Mwananchi. Inadaiwa nyomi hilo ambalo linaonekana hapo ukisoma hapa, ongezeko hili la mapema la abiria linachochewa na tetesi za maandamano yanayodaiwa kupangwa Disemba 9 mwaka huu.
Inaonekana, yes.
Kwa kawaida changamoto za usafiri huanza kuonekana kuanzia Disemba 20, lakini mwaka huu zimejitokeza mapema, na hofu hiyo inajengwa na kumbukumbu za maisha magumu waliopitia wakazi wa Dar es Salaam baada ya matukio ya Oktoba 29. Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi. Utaisoma pia taarifa hiyo na ishu ya vibali pia ambavyo vimetolewa iko hapo, na unaambiwa nauli imepanda maradufu. Kwa mfano kuna abiria amesema kwenda Njombe badala ya 48,000 sasa inakuwa ni shilingi 65,000.
50,000 kwa imeongezeka kama imeongezeka shilingi 17,000.
Kutoka 48,000 mjomba. Si.
Si ndio? 17,000.
48. 65.
17,000.
Bana mtu hapa rafiki yangu hatari. Inakuwa sio ndivyo.
Mwanzo tutaenda kweli?
Mwanzo sasa issue nyingine. Sawa, taarifa nyingi pia. Ukiachana taarifa hiyo, nimeona pia taarifa kupitia kwenye gazeti la Mwananchi, bei za vyakula, kasi ya ununuzi vyazidi kupaa nchini. Bwana, unapofika mwisho wa mwaka kama hivi, pia bei za vyakula baadhi ya maeneo hazikamatiki.
Nimekwambia Krismasi, Boxing Day, mwaka mpya.
Oh.
Ni mwezi wa matumizi. Mwezi wa familia, mwezi wa matumizi, mwezi wa watu kufurahia, unasema ile wazungu wanaita recreation. Yani kufanya tathmini ya mwaka mzima. Kwa watu wengi kuna mwezi kama huu wanakuwa wanajaribu kukaa na familia nyumbani, kutathmini mwaka, kupanga mipango mipya, kuijiona familia, ndugu jamaa na marafiki. Baadhi ya mikoa tunajua mwezi huu ni mwezi ambao wamekuwa wakirudi kule majumbani.
Nyumbani. Sawa, sasa kwenye hili issue ya nauli niliona taarifa ambako mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Dodoma, mratibu mwandamizi wa polisi SSP Yusuf Kamota, yeye amewataka mawakala wa usafirishaji pale Dodoma, sawa bwana, kujiepusha na vitendo vya kihalifu vya kupandisha nauli kinyume na bei elekezi katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ambapo idadi ya wasafiri huongezeka. Na akizungumza katika kikao kilichofanyika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani 88, SSP Kamota amesema baadhi ya mawakala bwana wamekuwa wakitumia fursa ya ongezeko la abiria kuongeza nauli kiholela, jambo ambalo ni wizi na litachukuliwa hatua kali za kisheria na jeshi hilo la polisi. Hiyo imekaa vizuri. Sasa kwingineko kwenye gazeti la Nipashe nimeona bwana Butiku asema taifa linahitaji uponyaji.
Mzee Butiku.
Asisitiza vijana wanahoja lakini hawakupaswa kuhusisha fujo na uharibifu. Ataja mbadala wa kufikia maridhiano ya mwafaka. Na kuna kauli yake hapa amenukuliwa kupitia gazeti la Nipashe kwenye ukurasa wa mbele kabisa kwamba tunaomba tuaminiane ili kutatua changamoto tulizonazo. Uwezo wa kujadiliana tunao, tusikubali matukio ya namna ile yajirudie. Hoja za vijana hazikataliwi na nyingi ni za msingi. Huyu hapa Joseph Butiku.
Butiku.
Kwa kauli hii,
Huyo ni mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Foundation.
kwa kauli kama hizi pia za wazee wetu, mchambuzi kwenye masuala ya uchambuzi mchungu, Sio tunatazama kwa namna gani hasa?
Yes, kwanza Mzee Butiku, unapozungumzia Mzee Butiku ni statesman huyo. Ni mtu ambaye alikuwa ni katibu wa Mwalimu Nyerere. Kwa ni kiongozi ambaye anaheshimika sana kwenye nchi yetu na sio tu kwenye nchi yetu, hata kimataifa. Lakini hoja ya maridhiano ni hoja ambayo wadau wote wa demokrasia na wadau wote wa amani ambao wamekuwa wakizingatia utaifa, maslahi taifa, wamekuwa wakizungumza hoja nzima ya maridhiano. Na maridhiano, of course, maridhiano lazima yaende katika kuaminiana kwa makundi mbalimbali ambayo yatakuwa katika mchakato wa maridhiano, lazima waweze kufanyaje? Kuaminiana. Na viongozi wa dini kwa mfano kuzungumza, wazee kuzungumza, wanasiasa kuzungumza, wanaharakati ngazi ya jamii kuzungumza, ni mkakati sasa mwisho wa siku sasa makundi ya pamoja ambayo yanaunda Tanzania yaweze kuweza kuwa na dhana ambayo inaitwa makubaliano ya pamoja au mutual agreement. Kwa hiyo hoja ya Mzee Butiku ya kwa mfano hoja za vijana za msingi, of course, kwa sababu ni moja la kundi la kimsingi, lazima hoja zao zisikilizwe. Hoja za viongozi wa dini, amani na usalama, ulinzi, masuala ya haki lazima yasikilizwe. Kwa hiyo kila kundi kutazama limekuwa likijaribu kuzungumza masuala mbalimbali ambayo ukiyatazama yote ni ya kujenga. Kwa hiyo maridhiano ni hali ya msingi ambayo inabidi tuende kuipitia.
Sawa, sasa tukitazama taarifa nyingine mchungu kwenye mitandao ya kijamii jana kwa napita nimekutana nayo sana hii story kuhusiana na Simbachawene bwana ataja njia mazungumzo vijana wanaharakati pia kwenye ishu nzima ya kudai haki. Kwa hapa vijana wanaharakati pia wametajwa, ambako waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene amewataka vijana na wanaharakati kutafuta njia sahihi ya kudai haki ikiwemo mazungumzo mezani na sio vurugu ambazo haziwezi kusaidia kupata wanachokihitaji. Simbachawene ameeleza hayo jana Alhamisi, sawa, Disemba 4, 2025 katika mkutano wa pili ambao unahusisha pande tatu ikiwemo serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na shirika la kuhudumia wakimbizi duniani ambalo uliofanyika hapa Dar es Salaam.
UNHCR.
Katika mkutano huo serikali ya Tanzania imesaini nyaraka kuhusu bana mpango wa urejeshwaji wa wakimbizi takriban 86,256.
Yaani tusikilize.
Tumsikie. Yaani ulikuwa unataka kusema? Nataka tumsikie kidogo afu tuenzetu, au sio?
Sawa sawa.
Huyu hapa akizungumza kuhusiana na hilo. Bwana, ngoja kwanza nimweke sawa hapa alafu tumsikie, sio? Ulikuwa unasema?
Yes, kwanza hoja ya kudai haki katika dhana nzima ya kufuata utaratibu au ya kufuata sheria imekuwa ni hoja ya msingi. Unajua mazungumzo huwa hayaepukiki. Yani kwenye mfumo wa kijamii mazungumzo huwa hayaepukiki.
Ndio.
Kwenye mfumo kwa mfano wa kiuongozi wa kiutawala, kuna siasa, mazungumzo huwa hayaepukiki. Kwa mfano kuna dhana ya political science, kama wewe hutaki kuzungumza, achana na siasa, kwa sababu siasa ni mtindo wa mazungumzo. Leo kwa mfano hapa tumezungumza asubuhi kuhusu habari za DRC na Congo na Rwanda, si mazungumzo yale.
Kupatana.
Leo hii tunazungumza hoja kwa mfano ya Ukraine na Urusi, ni mazungumzo. Palestina na Israel, yaani mazungumzo, yaani lazima muweze kukaa kunifanya kuni kuzungumza. Kwa hiyo chochote ambacho unachokipigania lazima mazungumzo yaweze kuchukua nafasi, na kwenye mazungumzo hakuna kitu ambacho kinashindikana kwenye mazungumzo, kwa sababu kwenye mazungumzo ndio pale tutajua maslahi ya makundi mbalimbali.
Kwenye mazungumzo.
Kwenye mazungumzo tutajua vipaumbele vyao. Kwenye mazungumzo tutajua okay, nani alikosea wapi na kwa nini. Kwa mazungumzo ndo njia za kidiplomasia dunia ya kisasa leo. Kuna dunia ya kisasa ya leo, mazungumzo ni njia ya kidiplomasia kwenda kutuliza changamoto yoyote katika jamii.
Ya leo. Sawa, tumsikilize waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene alipozungumza kuhusiana na hicho ambacho tumekigusia.
Tuko na amani, na tunapokwenda katika mwisho wa mwaka siku hizi, niwatakie na Watanzania wenzangu wote kama waziri mwenye dhamana na usalama wao na mali zao kwamba msio na hofu yoyote ile. Tunapozungumza mambo haya ya kuambia wenzetu warudi kwao, na sisi huko hatuna nafasi ya kuwahifadhi, na sisi Watanzania ni vizuri tukajifunza somo hili kwamba tuna wajibu wa kutunza amani yetu ili na sisi kesho tusije tukageuka wakimbizi. Sasa sijui tunarudisha wenzetu kwao na sisi tutawafuata nyuma, tunaenda kwao, maana watakuwa wametulia. Kwa hiyo vijana na wale wote wanaharakati ambao wanafikiri njia hii ya vurugu na fujo na kuvunja amani ndio itakayowapa haki yao, Hiyo njia ni ndefu mno. Tunazungumzia Kongo iliyovurugika miaka 30 iliyopita, amani haijarudi mpaka leo. Wewe unayefikiria kuivuruga nchi yako ya Tanzania leo, utakaa miaka 30. Kama wewe ni kijana, basi hiyo haki hutaiona, kwa sababu umeidai kwa process ambayo kimsingi sio shortcut. Shortcut ni mazungumzo.
Umemsikia bwana Waziri Simbachawene akisema kwamba shortcut ni mazungumzo, na ukipita hizi njia nyingine ni njia ndefu sana kufika kwenye kile ambacho unatamani kuweza kufika, kwa mujibu wa waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene amezungumza kwa namna hiyo.
Mazungumzo.
Bwana, kwingineko nimeona taarifa kwa mitandao mjomba jana. Ukipita huku unakutana nayo, ukipita huku unakutana nayo. Ukipita huku sasa hizo comment huko chini ndio hatari kabisa. Sijui uliona na wewe kuhusiana na gari magari matano ya wagonjwa yanaswa yakiwa yanasanya abiria. Magari ya wagonjwa wengine wakiita ambulance, wengine wakisema ambulensi. Magari ya kubebea wagonjwa yamenaswa yakikusanya abiria. Hiyo ni Morogoro ninavyokuambia mjomba, yamenaswa pale, alafu maisha mengine yanaendelea vizuri kabisa. Kumbe wakati mwingine ndani kule
Kumbe watu wanaenda Buza. Tunawaibuza sisi.
yapigwa kingola kikubwa hivi, watu wanawaibuza hapo
Tupishe. Kinyantira.
kinyantira ndani ndani kule kumbe sio sehemu nyingine yoyote. Bwana, mambo gani? Anyway, hii Morogoro, jeshi la polisi mkoani Morogoro bwana limewakamata madereva watano na magari ya kubeba wagonjwa, sawa bwana, walokuwa wakitumia magari hayo kubeba abiria wasio na dharura kinyume cha taratibu na sheria za usalama barabarani, hali ambayo inayotafsiriwa kuongeza hatari kwa watumiaji wa barabara. Sasa akizungumza na waandishi wa habari jana, sawa, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema madereva hao wamenaswa bwana kupitia operesheni maalum ya kuimarisha usalama barabarani kuelekea mwishoni mwa mwaka ili kupunguza ajali na makosa barabarani, na amewataja waliokamatwa au madereva watano. Kuna jamaa na miaka 29 mkazi wa Arusha, amekamatwa mwingine bwana akiendesha gari iliyotajwa hapo Toyota Land Cruiser ikiwa ni abiria wanane. Jamaa amejaza abiria wanane ndani yake. Lakini huko pia mkazi wa Dar es Salaam, huyu alikuwa na abiria 9 katika gari jingine. Ametajwa jamaa mwingine mwenye umri wa miaka 37 wa Dar es Salaam, naye alikuwa na abiria 12. Du, hii hatari. Wamekamatwa hao. Sasa Mkama amesema bwana, kitendo cha magari ya wagonjwa kubeba abiria wasio na dharura ni ukiukwaji wa sheria na kuongeza hatari ya ajali. Uko spidi namna hii, unatoka Dar es Salaam unaelekea zako Moro na king'ora juu juu, kumbe rafiki yangu umebeba abiria unawapeleka na ni matombo huko ndani ndani, unawawaisha.
Unawaisha.
Kidogo mambo yamekuwa ndivyo sivyo bwana. Nimeona pia taarifa nyingine chungu ni kuhusiana na Mahakama Kuu kanda ya Dodoma pale jana tarehe 4 Disemba, sawa bwana, imeshindwa kuwaachia huru washtakiwa 61 walikuwa wanakabiliwa na mashtaka ya uhaini licha upande wa jamhuri kuwasilisha rasmi hati ya kutoendelea na mashtaka dhidi yao. Uamuzi huo unasema umecheleweshwa kwa sababu ya masharti yaliyowekwa na mahakama kuhusu ukaguzi wa kisheria wa hatua za baada ya kuachiwa, hali iliyosababisha bwana washtakiwa wao kuendelea kushikiliwa kwa ulinzi wa jeshi la polisi hadi Disemba 5 siku ya leo. Sasa hii tuisikie akizungumza wakili ambaye anajitambulisha vizuri, huyu si mwingine wakili wa utetezi Meshak Nyamando kuhusiana na swala hilo. Mambo yako vipi hasa? Hii hapa jana, hiyo ilikuwa jana. Naona mambo hajakaa vizuri bana. Mambo hajakaa vizuri hapo. Anyway, lakini kwa taarifa inayofanana na hiyo nimeona mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga imewachia huru na kuwafutia mashtaka yaliyokuwa na wakabili watuhumiwa wengine 30 na kufanya idadi ya walioachiwa mpaka sasa kufikia 45. Na hii amezungumza hakimu mkazi wa mahakama Donasian Agustino kuhusu kuachiwa huru baada ya wakili wa serikali Jukael Jairo kuelezea mahakama kuwa DPP.